Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Wapenzi wa Kiislamu, leo nipo nyumbani na tuna shughuli mbalimbali sisi kama wanaume, na katika masala ya kindoa Allah subhanahu asema ndani ya Quran Suratul Baqara, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wanawao wanawake mfano ambao kwamba wanao dhidi yao kwa wema. Majukumu ya mume yako sambamba na majukumu ya mwanamke kwa maana yake. Lakini swala la masala ya kuosha vyombo, ya kupika, ya kufua sio jukumu, sio wajibu kwa mke kumfanyia mumewe, lakini ni ihsan ambayo mke anamfanyia mumewe. Na nikisema haya sina maana kwamba mke basi amshikie mumewe kiuno na amchambe kwa lugha ya Kitanzania kwamba mimi si kazi yangu. Hapana, bali ajipurukushe vyema. Yale mapishi ambayo anampikia mumewe ni matamu zaidi kuliko mapishi ya hotelini. Na hii ni sambamba na kazi mbalimbali za kinyumbani, ili nyumba ambayo mwanamke ndiye malkia wa nyumba basi iwe ni kama pepo ya kilimwengu. Lakini pia vile wanaume tunapaswa sisi walau siku moja moja angaa tuingie jikoni tuwasaidie wake zetu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yauman min al-ayyam alionekaniwa ndevu zake zimejaa majivu. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, kulikoni? Akawaambia, usaidu ummakum, namsaidia mama yenu. Nani? Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardha. Kumbe alikuwa anashughulikia masala ya jiko ili mapishi yende yakafanikishwe. Hivyo basi nasi pia vile vile walau siku moja moja inakuwa ni vyema kwetu tuwasaidie wake zetu, tuwahurumie jamani. Wana kazi mbalimbali hawa wanawake za kinyumbani ambazo kwamba wanafanya, na zaidi akiwa mke hana mfanyikazi, hapo kazi zinakuwa za ziada. Tusipotenga wakati sisi wanaume tuwasaidie wake zetu katika baadhi ya majukumu ya kazi, basi huenda kazi zingine muhimu wake zetu wakashindwa kuzifanya ambazo ni wajibu kwao, kama mke kumpa hakie mumewe kitandani inaweza kuwa ngumu, anchoka mwenyewe. Sasa wewe ukamnunia, unchoka na ni haki yangu, mbona kukumbuka kuanzia asubuhi kazi mbalimbali za kinyumbani alizozifanya ambazo si wajibu kwake, bali ile inakuwa ni ihsani kwake. Kwa hiyo huu si utumwa bana. Sema da fulani fulani tumemkosa jamani, fulani kaolewa, haosha vyombo. Hapana, si kuolewa, bali mume anabakia kwa mume vile vile, japo anamsaidia mkewe katika kazi za kinyumbani. Na hii ni moja wapo mwa sunani za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyaruhum linnisaihim, mkamilifu zaidi wa imani, mkamilifu zaidi wa waumini wa Waislamu kiimani ni yule mwema zaidi kwenye tabia, na mbora wenu ni wale walio bora kwa wake zao. Wapenzi wa Kiislamu, tuwe wabora kwa wake zetu, ndiyo tutakuwa wabora kama namna Nabii Muhammad sallallahu Alayhi wasallam alivyotufunza. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu official hiyo ya YouTube, matukio mbalimbali inshallah taala katika kuelimishana masala muhimu sana ya kidini, na ndio maisha yetu haya. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tukizidi kuelimishana. Unaweza share ili wengi nao vile vile wapate kufaidika. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.